Unaambiwa kutokana na usajili ambao umefanywa ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi, master kabisa, kupata namba lazima ujipange kinoma noma, kwa sababu sio star wala sio mchezaji ambaye ana uhakika wa namba kuwa kikosi cha kwanza katika mechi ambazo zinachezwa, kutokana na namna ambavyo wachezaji wapo ndani ya kikosi hicho. Gamondi aliweka wazi kwamba kila mchezaji ndani ya timu hiyo ana nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, kwa sababu lengo kubwa ni kupata matokeo chanya ndani ya mechi ambazo wanazicheza ili kufikia malengo ambayo wameweka ndani ya timu hiyo ambayo ilitinga hatua ya Ligi ya Mabingwa Afrika na kugotea hatua ya robo fainali msimu uliopita, na sasa ina kibarua tena kuweza kutimiza malengo ambayo yapo ndani ya kikosi hicho. Rekodi zinaonyesha kwamba mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kukamilisha usajili wake alikuwa ni Clatous Chota Chama, ambaye huyu ni kiungo mshambuliaji. Msimu wa 2023-24 alikuwa ndani ya kikosi cha Simba. Ameibuka ndani ya Yanga akiwa ni mchezaji huru baada ya kuto kuongeza mkataba ndani ya mabosi wake wa zamani Simba, mkataba wake ulipogota mwisho. Ilikuwa ni Julai mosi 2024, Chama alitangazwa rasmi kuwa ni njano na kijani. Amekabidhiwa jezi namba 17 ambayo alikuwa akiivaa pia alipokuwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sasa jezi hiyo ndani ya kikosi cha Simba inavaliwa na Fernandez Debora, huku namba 17 ndani ya Yanga ilikuwa ikivaliwa na Faridi Musa ambaye alikubali kumpa mwamba jezi hiyo na kuweka wazi kuwa wote ni timu moja. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, aliweka wazi kuwa usajili ambao wameufanya ni mahususi kwa ajili ya kufanya vizuri katika mechi ambazo wanazicheza kitaifa na kimataifa, pia kuleta ushindani. Yaani wanahitaji kuwa na timu ambayo mchezaji ambaye yupo ndani ya uwanja anajua kwamba mchezaji ambaye yuko benchi naye ana uwezo mkubwa ili kufanya vizuri katika mechi zao ambazo wanazicheza. Miongoni mwa sehemu ambayo imekuwa ina uhakika sana wa namba ni ile ya mlinda mlango, ambapo Djigui Diarra mdaka mishale ana uhakika wa namba kikosi cha kwanza, kwa sababu katika mechi mbili mfululizo yeye alianza kikosi cha kwanza. Alikuwa kwenye ule mchezo dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa Agosti 29, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga kucheza uwanja wa Kaitaba. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Kagera Sugar 0-2 Yanga, ambapo Diarra alianza langoni na kipa Mshere Abu Twalibu yeye alikuwa benchi. Kuna mwamba mwingine ambaye ni kiungo wa kazi kazi, kuna Jonas Mkude. Huyu ni kiungo mkabaji. Kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar yeye alianzia benchi, na mwamba Khalid Aucho, huyu kiungo mkabaji, alianza kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo chini ya Gamondi. Lakini kumbuka wakati Aucho akiwa benchi pia kuna mwamba mwingine Sure Boy, naye ni mtu wa kazi kazi ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi hiyo ya Khalid Aucho. Hii ina maana kwamba ndani ya kikosi cha Yanga ukizingua ukiwa kikosi cha kwanza usiwe na uhakika kwamba utaendelea kwenye mechi inayofuata, lakini kikubwa ni kuonesha kwamba uwezo unafanyika na matokeo yanapatikana, kwa sababu kila mmoja ambaye yupo ndani ya kikosi cha Yanga ana nafasi ya kucheza mchezo wa ushindani, iwe kitaifa ama kitaifa pia. Katika mchezo wa kimataifa dhidi ya CBESA ya Ethiopia, mwamba Abuya Duke ambaye ni kiungo wa kazi alianza benchi, mwisho aliweza kupata nafasi ya kuingia pale ambapo alikuwa akishuhudia mwamba Mudathir Yahya alianza kikosi cha kwanza pale alipoweza kusimamishwa na kuweza kutolewa ili kumpisha Abuya aingie ndani ya uwanja huo ugenini. Lakini mwisho wa siku kila mmoja aliweza kuonesha kile kitu ambacho mwalimu alimpa maelekezo. Ukiachana na hao, pia kuna Clatous Chota Chama kwenye mchezo wa kimataifa ugenini, na yeye pia alianzia benchi. Kumbuka kuna AZIZ KI katika eneo la kiungo wa ushambuliaji na pia kuna Pacome Zouzoua. Hawa wote kwenye eneo la ushambuliaji wanakupa kile ambacho unakihitaji. Wana uwezo wa kufunga na wana uwezo pia wa kutengeneza nafasi.
kama ambavyo Aziz Ki alifanya kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Kaitaba alipotoa pasi yake ya kwanza kwa Clement Mzize. Ukiachana na eneo la kiungo mshambuliaji ambalo hili lina nyota wenye uwezo mkubwa katika maamuzi ya kutengeneza pasi, kufunga na mapigo huru kama ambavyo ipo kwa Chama, Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Pia kuna mwamba ambaye yupo ndani ya kikosi hicho cha Yanga kinachonolewa na Miguel Gamondi. Yeye ni mtaalam pia wa kufanya hivyo, na yeye pia ni kiungo, ni Maxi Nzengeli. Katika eneo la ushambuliaji pia kumekuwa kuna namba kubwa ya wachezaji ambao nao wamekuwa wakipishana mara kwa mara. Ni Prince Dube, huyu amekuwa akipata nafasi ya kwanza kuanza kwenye mechi ambazo zinachezwa, lakini wakati akiwa ndani ya uwanja anajua kwamba kuna mwamba Clement Mzize yuko benchi, alafu pia kuna Jean Baleke mshambuliaji huyu ambaye alikuwa akicheza ndani ya kikosi cha Simba, naye pia huwa anakuwa yuko benchi. Hivyo presha inakuwa ni kubwa katika kutimiza majukumu, na anaamini kwamba akitoka kuna mtu wa kazi anaingia ndani ya uwanja. Kuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar Agosti 29 uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Itakumbukwa kwamba Mshery alikuwa benchi, Andambwile alikuwa benchi, Kibabage alikuwa benchi, Jonas Mkude naye pia alikuwa akisugua benchi, Shokhani kiungo wa kazi, Duke Abuya, Clatous Chota Chama na mshambuliaji Mzize, hawa walianzia benchi. Na kwenye mchezo huo Mzize alianzia benchi na alipoingia aliweza kufunga bao lake la kwanza ndani ya Ligi Kuu Bara msimu wa 2024-25 akitumia pasi ya Aziz Ki. Hivyo hili ni bao ambalo lilikuwa limekaa benchi kwa muda na Gamondi alipolipa nafasi likaweza kufanya kweli. Na usisahau kwamba ndani ya kikosi cha Yanga kuna mitambo mingine ya kazi ambayo bado haijaweza kuonekana katika kikosi. Kuna Kibwana Shomari, huyu beki wa kupanda na kushuka, wengi wao wanapenda kumuita ticha kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa. Aliwahi kusema kwamba kazini kwake kuna kazi, na hilo aliliona kutokana na uwepo wa wachezaji ambao wapo kwenye eneo lake ambalo anacheza, eneo la beki wa kupanda na kushuka. Katika eneo la Kibwana Shomari yupo Yao Yao ambaye huyu ni mtu wa kazi kazi, ana spidi na ana maamuzi ya haraka, na pia kuna mwamba ambaye huyu wanamuita mtu ambaye anacheza kwenye vile viwanja vikubwa vikubwa, Boka, mtu wa spidi kubwa ndani ya uwanja, naye pia amekuwa akipata nafasi katika mechi za ushindani kitaifa na kimataifa pia. Faridi Musa, huyu ni kiungo kiraka ambaye unaweza ukamtumia sehemu ambayo wewe unahitaji. Yupo pia ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kwa sasa hajawa fiti kutokana na kupata maumivu. Hivyo akirejea katika ubora wake, kazi inarejea pale pale kupambana kufanya kazi nzuri ndani ya kikosi cha Yanga ambao hawa ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ipo wazi kwamba Yanga msimu 2023-24 ilitwaa taji la Ligi Kuu Bara na baada ya kucheza jumla ya mechi 30 ilikomba jumla ya pointi 80 ikiwa namba 1 pale, na namba 2 ilikuwa ni Azam FC, namba 3 ilikuwa ni Simba, namba 4 ilikuwa ni Coastal Union ya Tanga. Gamondi amesema kuwa uwepo wa wachezaji wenye ubora ndani ya kikosi unampa nguvu kwa ajili ya mechi ambazo zinachezwa na kuwa na machaguo ya kutosha kujua nani ataanza na nani ambaye hataanza, lakini jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba wote wanacheza kwa ushindani na kufanya kile ambacho wanapewa maelekezo. Wachezaji wote ndani ya timu ni bora na kila mmoja ana nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. Kama utaniuliza kuhusu Prince Dube, usisahau kuuliza pia kuhusu na Clement Mzize, Musonda. Hawa wote ni wachezaji wa timu ya Yanga na kazi yao ni moja, kucheza. Timu ni moja na malengo ni kupata matokeo mazuri katika mechi ambazo tunazicheza. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona nani ataanza, ni kulingana na aina ya mchezo ambao tunakabiliana nao. Naitwa Lunyomadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.